Najua ulichukua bibi ya mtu kwa ajili vile nimekuja hapa Eldoret nimeambiwa ulichukua bibi ya Maka. Huyo msichana alikuwa ameoleka na Maka.
Mimi sikujua.
Hukujuanga ni bibi ya mtu.
Mimi sikujua ati nimechukua bibi ya mtu. Niliona tu ni msichana. Hakuniambia ati alikuwa kwa nyumba.
Huyo ni bibi ya wenyewe. Si uliona alipepana hata masufuria hata makaraya hata nini akikuja nao kwako. Ulikuwa unafikiria anatoka wapi?
Hakubeba makaraya na masufuria akakuja nayo kwangu.
Fanyaje?
Yeye alikuja tu.
Mzee wangu niambie tu ukweli, kwa ajili unajua hata mimi saa hii nafikiria mbali sana. Na saa hii tuko na watoto, unaona kijana yetu ameoa daktari, kijana yetu ni engineering. Sasa badala ya uwache tukuleko matunda ya watoto.
Sasa mimi nimekwambia hiyo kitu hata ujuingi haina macho saa zingine. Sasa
We,
hiyo mimi nimewacha.
We Bwana Caleb.
Umeona?
Yeah, Bwana Gidi.
Bwana Caleb, unajua ulikuwa umesukuma mke wako, hata ametuambia alikuwa anafikiria hata kuchukua sumu.
Eh.
Kwa sababu you can imagine mmekaa na mtu miaka 37.
Eh.
Alafu siku moja watoto wanaenda kwako, wanashtukia, wanapata eti kuna msichana alikuwa amelala ku.